Rigathi Gachagua amesisitiza pana haja ya kupalilia uwiano mlimani. Akizungumza kaunti ya Embu katika ibada ya kanisa, ameelezea kuwa hii itasaidia kuinua uchumi wa eneo hilo. Aidha, amesema kuwa viongozi wote wanafaa kushirikiana ili kupigana na matumizi ya pombe haramu.
Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u akiendelea kusisitiza kuwa serikali ina fedha za kutosha, wabunge wakidai fedha za hazina ya CDF. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kusisitiza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ipo mbioni kukwamua uchumi wa taifa, akielezea hatua walizopiga katika jitihada za kukwamua uchumi.
Niseme kwa hii maneno ya uchumi, najua kuna watu nasema huu uchumi umeharibika. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Tulipoingia tulikuta bolea ikiwa 7000, tumepunguza mpaka 2500. Na hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Again, tulikuta barabara zote zimesimama. Hata hiyo barabara umesema Mikinduri mpaka Kianjukuma, tulikuta mabarabara zote zimesimama.
Akizungumza katika kaunti ya Embu, Gachagua ameonekana kuunga mkono ripoti ya kamati ya maridhiano, haswa kubuniwa kwa afisi ya kiongozi wa upinzani bungeni.
Na ile mazungumzo imeenda mzuri, hatukuchanganywa. Huyu Karida mimi nilimwamini kwa sababu hata tukipigana na watu ya kahawa yeye hawezi uziwa. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichung'wah wametuwakilisha pale, tusichengwe. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa, ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu, hiyo tulisema hapana.
Gachagua akiwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya pombe haramu eneo la Mlima Kenya, naibu huyo wa rais amewaonya machifu wanaolegeza kamba katika vita dhidi ya madawa za kulevya haswa msimu huu wa Krismasi.
Mambo ya pombe, madawa ya kulevya tumeng'ang'ana, lakini machief wameanza kulegea kidogo na county commissioner nitawakaza kabla hii Christmas, kwa sababu hatuwezi kubali. Sisi hao wachungaji wanaombea watoto wetu, sisi tunawapenda. Watu wengine wanatuuzia sumu, wanasema ni wafanyabiashara. Sasa wale mumefukuza hapa deputy governor, msikubali warudi.
Ian Keitani, Look Up TV.
Naam, shukran Ian.